Yes, my people, I'm here and to do some interrogations on that right hand man wa OCPD. Kwa hivyo ninajua kwamba nataka tu nipigie afande, I think ako kwa cell, aweze kumleta ndio tuweze kumhoji, sijui ako kwa line gani. Acha nione.
2, 3, 2, 1, 3, 9, 5, 1, 2.
Senior Sergeant, confirm if you are on the line.
Confirm to location, sir. I'm coming.
Okay, please, I'm already at the interrogation room. Si ukuje na huyo gaidi tafadhali.
Yes, sir.
Okay. Okay, kuja na yeye, niko kwa interrogation room hapa.
Ingia hapa. Keti pale kwa kona. Atakaa kwa kiti ama kaa chini?
Wacha tu akae chini, akae kwa kiti.
Kaa kwa kiti.
Ni haki yake.
Habari mkubwa, uko salama?
Mzuri sana. Niko salama kabisa.
Hata mimi niko.
Ah,
Huyu jamaa
ah,
amekuwa akisumbua. Sasa leo nimeona tumlete ili apate kuhojiwa kidogo, apate kujua ile vitu alisema siku ile bado anaweza sema.
mm, mm, mm. Okay.
Yes,
I hope anaongea. Ama?
anaongea hajaumia.
Mm, mm. Okay.
Yes.
Kijana,
Ndio afande,
habari yako?
nzuri sana.
Mm. Ya leo nimekuja na laptop kutoka kwa ofisi na kuna mambo ambayo nataka tukaweze, kuna maswali ambayo nataka nikakuulize na uhakikisha kwamba unijibu sawa sawa.
Mkubwa, nitakujibu aje na mmeniweka siku 2 bila kukula na mnaniumiza hivi. Nitaongea aje bila hata kukula, hata maji hamwezi nipatia, hata chai sijakunywa mkubwa.
Ndio, ndio ninakuuliza, ndio nakuuliza hivi, mimi uliniona kwa sel?
Afande, hata kama sikukuona, hii mateso mnanipea heri mniue tu sasa, kwa sababu kama mtu haezi kula na mtu amekaa hapo hivyo for 2 days,
Mm. Mm. Wewe ulikuwa umefunga wangapi wakati ambapo ulikuwa una reign na madamu wako Regina? Ulifunga wangapi ama uliua wangapi? Saa hii unataka kujifanya. Unajua wewe hata sasa sikutolei pingo kwa sababu imesemekana unasumbua.
Afande huyu hata anadanganya.
So
Unataka kusema kwa sela hamjakula?
kuna kitu mmenipatia.
Kwani wale mabusu wengine wanakula nini?
Si hao mnawapatia mimi mnaninyima kwa sababu ati mimi ni murderer, ati nimekuwa nikiua watu.
Hauko peke yako. Chakula mpaka ukule. Wacha nitaongea na OCS. Aseme kwa nini hujakula. Unafaa kula. Iko chakula mabusu wanaandikiwa. Unafaa kuwa umepewa chakula.
unasema haujakula?
Sijaona kitu nimeletewa hapo kama chakula.
Ah.
Ile nilikuwa naletewa ni chakula inapelekewa umbwa. Kabichi haijakarangwa, ugali ni ndogo, chai ya maziwa ati mnasema ni maziwa, ile si maziwa, ile ni maji mmeweka kwa maziwa.
Na sasa si wewe unakaa umbwa, si wewe unakaa umbwa. Mm.
Alafu mnasema ati sasa nikunywe chai. Sasa hiyo ni heri nikae tu njaa hivyo ule mnataka.
Si wewe ukae njaa. Sasa unataka ukule kwa station, kwa cell venye unakula kwako.
Haina shida, heri mniue tu sasa niondokee, kwa sababu naona kama hii mateso sitavumilia.
Mm. Oh, kako
Unaona kuuliwa ni ngumu. Hiyo ndio kazi yetu.
Vile mtaamua mtafanya tu, kwa sababu mimi nimevumilia ya kutosha. Hii mateso sitawezana nayo.
Unataka kwenda mbinguni?
Haina shida, si mimi wa kwanza kuenda.
Yeah.
Wale umepeleka mbinguni ni wangapi?
Hata kama nimepeleka wengi, lakini sio mimi nitakuwa wa kwanza kuenda. Nyinyi mtafanya vile mnataka, mkipenda mniue, vile mtafanya mmenitesa ya kutosha.
Tuambie ukweli ili uweze kwenda kukula ile kitu unataka kula.
So there are some questions I'm going to ask you. Okay? Kwa sababu ulisema wewe ni police officer na mimi nashindwa ni vipi unaweza kuwa police officer na hizo vitu zote unazozifanya. So simu yako nimeweza kupewa, nimeitisha hapo kwa counter na nataka kuifanyia forensics niweze kujua mbivu na mbichi, but kabla ya hiyo nataka unipatie your real names, your age na kwenye unatoka. Unasikizana?
ID namba yake.
Unaelewana?
Tunaelewana mkubwa.
Kwanza hata hakuna haja ya majina, nipatie tu ID namba yako, acha kwanza. Ngoja iload, ngoja iload hapa. Huku ni kama network iko chini.
Network ndio iko chini. Ni ya Airtel.
Inazunguka sana. Inazunguka sana.
Uko ready kusema ukweli?
Afande, hii kitu inafinya mkono yangu.
Yale ambao ulituambia siku ile utatuambia, utatuelezea.
Wachana na huyu jamaa, wachana na huyu. Usimfungue, usimfungue.
Nisiregeshe.
Usiregeze.
Mnataka niseme nini kuliko vitu zote nimesema na bado hamwezi niachilia huru?
Inafaa useme ukweli.
Nimeongea kila kitu, nimesema kila kitu, lakini bado mnanidhulumu, mnanitesa tu. Nini ingine mnataka niseme?
Haya, nimekuja.
Umefanya muda gani?
Kwa kikosi tangu Madam Regina niingishe, tangu aniregister nimefanya more than 5 years.
5 years.
Ndio.
Mlikuwa mnafanya wangapi?
Mimi mwenye niliona tu ni yule askari mwenzangu mwenye aliaga. Huyo ndo tulikuwa tunashirikiana na yeye sana.
ID gani unatumia sahi kwa hiyo kazi yako?
Madam OCPD aliniambia nisishughulike na mambo ya kitambulisho. Yeye anajua vile anaenda.
Vile ulikuwa umetueleza mahali mnaweka zile madawa za kulevya. Hapo mmeficha vitu mara ngapi mkitoa?
Ni hapo tumekuwa tukificha mara mingi.
Mara mingi. Kwa hivyo mmefanya kwa muda.
Ndio.
Saa hii akaunti yako iko na pesa ngapi?
Akaunti yangu ile kazi tulifanya ya mwisho, Madam OCPD alikuwa amenitumia 680,000.
Oh. Na hii vitu mnafichaka hapo, mnaendaka saa ngapi kuziweka hapo?
Huwa tunaenda mapema sana kabla watu hawajafika hapo. Mwendo wa saa 8 hadi saa 9 usiku wakati kuna kucha.
Na zinakaa muda gani hapo kwa msitu?
Huwa inalingana na vile Madam OCPD huwa ana communicate na wenye wanakuja kuchukua wakipeleka ng'ambo.
Oh. Na hao watu wanakuja mpaka hapo ama nyinyi ndio mnawapelekea?
Madam OCPD huwa ananituma penye ni huwa naenda huko kwa airport.
Oh, mnapeleka airport.
Kuna gari ndogo tulikuwa tunatumia tukienda nayo huko hivyo.
Eh. Oh.
Kukutana na penye mwenye anakuja kuchukua mali.
Mm.
Yeah.
Na kuna biashara ya magari pia mnadili nayo?
Magari niliona mbili peke yake. Kuna moja ile ilitoka Nanyuki
Mm.
na kuna ingine ilitolewa side za past Limuru.
Oh.
Zilikuwa magari mbili peke yake, sijaona ingine dhidi ya hapo.
Na ziko ama mlishazipeana?
Hizo ziliuzwa. Kuna mwenye alikuwa anataka magari walichukua tayari.
Oh. Number plate zinaenda nayo, mnauza pamoja ama inakuja kama mmetoa?
Walisema hata tusikubali hata number plate ionekane ya gari.
Oh.
Huwa zinatolewa zinaenda bila number plate. Wale wenye walikuwa wanachukua ndio walikuwa wanakuja na number plate wanaziekea zao, wanaenda kufanya vile wanafanya wakipeleka biashara.
Na hii namba mnatoa mnaweka wapi?
Hiyo tulikuwa tunazika huko kwa forest.
Kwa hivyo kuna mali mmezizika.
Tulikuwa tunazika huko kwa forest.
Tunaweza pata mbili ama moja? Unaweza kumbuka mali mliweka?
Siwezi kumbuka kwa sababu ilikuwa kitambo sana.
Oh.
Good, imefunguka. So, niambie your ID.
Mm.
My ID number is 256 87 246.
Ulisema unaitwa nani?
Naitwa Bernard Odhiambo.
Okay. Haya, ID yako ya kazi
78 426.
78426.
Ndio.
Naleta hii.
Hebu rudia hiyo nini? Juu hii 78
426.
78426. Acha nirudie tena kwa sababu labda ni mistake. So, tangu lini umekuwa Mr. Obanda?
Inatoa jina ingine.
Madam OCPD aliniambia kila kitu mpya.
Ah, wewe wachana mambo ya Madam CPD. Tangu lini umekuwa Madam Regina nani ati Madam Regina? Huyo jina chafu isinikuje kwa akili tena. Tangu lini umekuwa Obanda? Juu naona hii ID ni Obanda, picha ni yako. Picha ni sura yako, details ni za Obanda. Tangu lini umekuwa Obanda? Juu Obanda is dead. Si ndio?
Yaani anatumia ID ya mtu askari
Anatumia ID ya there's a certain police officer mwenye alikufa anaitwa Obanda. Na naona picha sura yake ndio hii.
amebandika kwa ile kadi.
Ama hii nadanganya? Hii ni nini?
Huyu ni Obanda marehemu. Ndio hii sura ni yake
Si ni sura yako?
Hii ni sura yangu.
Ha?
na details si yake.
Ni yangu.
Alafu jina
Jina ni Obanda.
Ulisema jina yako ni Odhiambo?
Bernard Odhiambo.
Mbona iko hapa?
kama ulikuwa unaitwa Bernard Odhiambo Obanda.
Hapana, Obanda si jina yangu. Mimi ni Bernard Odhiambo.
Okay, mbona unatumia ID yake?
Kijana, mbona mkono wa serikali vile iko refu?
Mbona unatumia ID ya Obanda? Zungumza.
Hebu sema ukweli.
Sasa nini nitasema hapo hivyo na mshajua ukweli?
Umetumika hapa muda gani?
Hakuna ukweli tumejua. Mimi nimefanya hapa nika insert everything. That's why nilikuja na hii na inanionyesha kwamba Sura ni yako lakini details naona ni za Officer Obanda.
Hivyo vile umeona ndio itakuwa. Niliwaambia mmenitesa ya kutosha, mkipenda mfanye vile.